Sasa freestyle ya Rayvanny bwana imeweza kuzua mambo mengi sana. Freestyle ambayo imeweza kuleta gumzo kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na ile freestyle ambayo Rayvanny aliitoa kule Kilimanjaro Moshi, ambapo alikuwa na show yake. Sasa Rayvanny aliweza kupanda kwenye jukwaa ambapo alikuwa yeye ni moja ya wasanii ambao watatoa burudani kwenye hiyo moja ya show ambayo ilifanyika huko Moshi Kilimanjaro. Sasa Vanny Boy alipanda kwenye jukwaa na aliweza kuimba nyimbo zake, lakini pia sasa alivyofika kuna muda akaamua kuwabadilisha ama kuwapa radha nyingine wale mashabiki zake. Akaamua kuja kitofauti, akaamua awadondoshee freestyle fulani hivi ambayo inaweza ikawachangamsha kwa namna moja ama nyingine baada ya kuimbia nyimbo kadhaa za kwake yeye mwenyewe. Sasa Vanny Boy bwana aliweza kuzungumza kuhusiana na mapenzi ama mahusiano ambayo yameweza kuvunjika. Alimtaja Diamondplatinumz pamoja na Zuchu, lakini pia alitaja mahusiano ya Kajala Masanja. Sasa hapo ndo dude likaweza kuamshwa bwana. Hapo ndo watu wakaanza kukaa attention. Why Rayvanny amezungumza kitu kama kile? Kuna nini ambacho kinachoendelea kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize? Wengine wanasema kwamba mbona kama Vanny Boy amekuwa akimtafuta tafuta sana Harmonize, kuna nini ambacho anachohitaji kutoka kwa yule bwana kutokea kule Chitoholi? Zilikuwa ni baadhi ya comment ambazo maraia wengine wakizungumzia hivyo. Sasa Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameweza kuweka ujumbe mzito kidogo, ujumbe ambao umeweza kuwashtua baadhi ya watu na watu wengine wanakuwa wakawa wanajiuliza why Konde Boy ameweza kuandika kitu kama hichi, na maana kwamba yale yalosemeka kule Moshi yamemgusa kwenye mtima wa moyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, Harmonize aliweka ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: sema wewe brother, alafu akaweka kiimoji cha kucheka, hivi mapenzi ni nini? Akaweka kiimoji ambacho kama mtu anauliza ama anashangaa, au unatakiwa ufanyaje ndio upendwe? I can't believe I am single again. Akaweka vimoji vya mtu kama ametoa macho na moyo ambao umefungwa bandage kwamba bado una maumivu makali mno. Anasema sema siku nyingine usituite wengine, sisi ni wazazi wako tuliotengana. Alafu akaweka vimoji vya kucheka, alafu akaendelea kuandika kwamba you are so talented Vanny Boy. Alafu akaweka kimoji kama mtu anamnyoshia mtu kidole hivi na vitu kaa hizo. Sasa huu ni ujumbe ambao Harmonize aliuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Rayvanny kutoa freestyle yake kule Moshi Kilimanjaro na kuweza kumzungumzia bidada Kajala na watu wakaunganisha doti hapo na vitu kaa hizo. Sasa nikaamua nitake kujua Vanny Boy amezungumza nini. Je, ameweza kujibu hiki ambacho Harmonize amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story? Sasa nikaamua nipite kwenye ukurasa wa Rayvanny niangalie pia naye ametakuwa amejibu ama atakuwa amekausha kwa namna moja ama nyingine. Sasa nilipopita bwana huko Insta story nikakutana na yeye pia Vanny Boy akaamua bwana kujibu kile ambacho Konde Boy ameweza kukiandika. Vanny aliandika hivi: freestyle ni utani tu, alafu akaweka vimoji vya kucheka, don't take it personal. Ndo kitu ambacho alichokiandika Vanny Boy ama Rayvanny. Sasa anasema freestyle ni utani tu, alafu akaweka kimoji cha kucheka, don't take it personal. Kwa hiyo Rayvanny bwana amemwambia kwamba Harmonize, don't take personal, kwamba yani usichukulie poa bro, yani ni utani tu, yani usichukulie ndo maasira basi ndo maugomvi au kuna kitu unachohitaji kutoka kwako. Anasema ni utani tu ambao niliamua kufanya freestyle, na freestyle ni utani, na kama yeye Vanny Boy amesema hivyo, sasa sisi kwa nini tubisha? Kati yeye mwenyewe ndo kasema ni utani, hakuwa anamaanisha kweli, na alikuwa tu anatoa burudani kwa sababu alikuwa ameshawaimbia nyimbo zake pale na vitu kaa hizo. Kwa hiyo alikuwa anataka kuwapa zile radha nyingine, abadilishie radha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hayo bwana ndo yanaendelea katika hawa ma CEO wawili, kati ya Harmonize ambaye anamiliki record label ambayo inajulikana Konde Gang, pamoja na ndugu yetu Rayvanny ambaye anaimiliki record label ambayo inajulikana kwa jina la Next Level Music. Kwa hiyo ma CEO wawili bwana wameweza kuumana huko kwenye mitandao ya Instagram, huko kwenye mitandao ya kijamii. Comment yako ni ipi wewe mwana Bonatv ambaye unasikiliza every day every time? Weka comment yako hapo kupitia ukurasa wetu wa YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name, ukiniita Vida Mswahili kule Instagram najulikana hivyo, inakuwa vyedi zaidi. Ukiniita King of Voice ama VVIP Sun Vivida mwenye vizangu nyingi duniani na Tanzania kote, inakuwa haujapuyanga wala hujakosea, iko hivyo tu.